Yesu asifiwe. Karibu sana. Leo tunataka kuondoa utata juu ya swali ambalo wengi wanajiuliza kuhusu roho na nafsi ni vitu gani, kuna tofauti gani? Sawa. Lakini kabla tujaenda huko, kwanza tujue mwili na roho ni nini. Sawa. Biblia imetueleza yote. Biblia inasema kila kitu. Yaani Biblia haijaacha kitu chochote, labda wewe tu kwamba unakuwa hujaona. Sawa. Wagalatia 5:17 anasema hivi: kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya myatakayo. Lakini mkiongozwa katika roho, hampo chini ya sheria. Bali matendo ya mwili ni dhahiri, ndio haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu na kadhalika. Amina. Tukiishi katika roho, tunaenda katika roho. Tunaona kwamba kumbe mwili na roho ni vitu viwili tofauti. Umeshaelewa hapo? Na ukija Warumi 5, Warumi 8 mstari wa 5 hapa, na tunaanzia 5, anasema hivi: kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wafuatao roho hufikiri mambo ya roho. Umeona tofauti? Ni vitu viwili tofauti. Kwa kuwa nia ya mwili ni uadui, nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuishie hapa. Anasema siku zote roho imetoka mbinguni, inahitaji amani, inahitaji kurudi mbinguni, lakini mwili umetoka kwenye ardhi duniani. Na ndio maana mwili ukifanya mchezo, mwili unakulenga sana kwenye mambo ya kidunia, unakuwa busy na mambo ya kidunia, kujipodoa. Kwa tumeona Wagalatia anasema uasherati, uzinzi, wizi, ulevi ni mambo ya kidunia ambayo ndio mwili unataka wewe uyatende ili roho yako ifie wapi? Chini, isirudi kule. Kwa hiyo vitu hivi viwili vimepingana. Roho na mwili havielewani. Amina. Roho ina akili, sawa. Mwili una kitu kinaitwa akili na roho ina kitu kinaitwa nafsi. Sawa. Umeelewa hapo? Fahamu. Mwili una kitu kinaitwa akili na roho una kitu kinaitwa nafsi. Amina. Biblia inazungumziaje? Twende kwenye Biblia tuone hivi vitu viko wapi. Torati 4:10, Torati 4:9 anasema hivi. Torati 4:9 anasema, lakini jihadhari nafsi yako ukailinde roho yako kwa bidii. Lakini jihadhari nafsi yako ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako yakaondoka moyoni kwa macho yako yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako. Amina. Mbona tuzungumza? Twende Mithali 2:11, Mithali 2:10, 12 kwanza, afu turudi hapa kwenye Torati. Mithali anasema hivi, anasema maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Amina. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi, ili kukuokoa na njia ya uovu na watu wanenayo yaliyopotoka. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo panachanganya watu. Sasa nataka tuweke sawa, upate somo la kweli, uijue kweli ya Biblia, si kwa uwezo wangu bali kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Anasema maana hekima itakuwa moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsini mwako, sio rohoni mwako, nafsini mwako. Tunarudi Torati. Anasema lakini jihadhari nafsi yako ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa nataka nikufahamishe nafsi ni nini. Nimekwambia mwili una kitu kinaitwa akili, roho una kitu kinaitwa nafsi. Mwili na roho ni vitu viwili tofauti. Ni watu hawa wawili tofauti, lakini wanakaa sehemu hii moja, yani wanaungana hivi.
Kwa kitu kimoja, alafu baadaye wanaachana hivi. Yaani huo ni muujiza wa Mungu na uwezo wa Mungu. Yaani watu wawili wanakutana, yaani kama vile pepo anavyoingia ndani ya mtu anatoka, si ndio? Sasa basi, akili ya mwanadamu iko katika mwili. Ndio maana mwanadamu hawezi akawaza kitu ambacho hajakiona au nje ya kitu ambacho hakipo, mpaka akishuhudie kwanza, ndio hata mawazo atakuja pale. Amina. Ndio maana tunaambiwa tuishi kwa imani. Lakini roho inaona vitu ambavyo vipo mwili, akili ya kibinadamu haijawahi kukutana navyo na haivijui, kwa sababu ni vikubwa zaidi ya akili na mwili wa kibinadamu. Sawa. Nafsi ni tuseme ni akili au ni uwezo wa kiroho, yani ambao upo katika roho, ambao tuseme ni akili au ni kitu cha ufahamu ambacho kina connect akili ya mwili, akili ya kibinadamu na roho. Hapo utanielewa. Yaani nafsi ni kadogo sana. Roho ni kama unavyoona mwili kama ulivyo na roho ndivyo ilivyo. Watu wawili, mtu wa nje na mtu wa ndani. Lakini nafsi ina maana ni kadogo, kama ulivyokuwa ubongo ni kadogo. Sawa. Sasa kinachofanyika, nafsi inapeleka taarifa, inatoa taarifa kwenye ubongo. Yaani nafsi ndio inachofanya ubongo wako wa akili, yaani akili zako za akili zako za kibinadamu zisome mnara mmoja au network moja au fahamu moja na roho. Amina. Ni watu wawili hawaelewani, sawa, lakini wanakutana pamoja. Kwa kila mtu na akili yake. Sasa nafsi ndio inaunganisha ufahamu na kuwa kitu hichi kimoja. Kwa anapokuja Roho Mtakatifu ndani yako, sawa, anakupa ni roho nyingine ya Mungu ambayo inakuja ndani yako, inaanza kuzungumza na wewe. Umeelewa? Kwa ufahamu, nafsi ni ufahamu wa roho, yani tuseme ni akili ya roho. Ni labda nikizungumza hivyo ndio utanielewa sasa. Tuseme ni akili ya roho. Yani roho ni mtu mwingine ambaye wa ndani, kwa hiyo ufahamu wake ule, akili ya roho ndio inaitwa nafsi. Sawa. Ubishe ukatae, huo ndio hayo mafunuo ya Roho Mtakatifu na uwezo wa Roho Mtakatifu, sio mimi. Sawa. Kwa akili zako za kibinadamu utabisha, labda ulishafundishwa vitu vingine, ukaelekezwa vitu vingine, mimi sijui. Sana nakwambia nafsi ni akili ya roho, kama ilivyokuwa akili ya mwili, akili ya binadamu. Kwa ukiachana hapo, nafsi inachokifanya ni kuconnect sasa akili yako na yule roho, visome network, visome akili moja. Ndio maana mara nyingi mtu anashindwa kufahamu, huku anaonekana yuko sehemu nyingine, huku anaonekana yuko labda yuko Mwanza, huku yupo huku, anashindwa kuelewa nini ni nini. Nafsi ndio inafanya ile kazi sasa ya kulisha ubongo wako, akili yako kutambua na kuelewa kile kitu ni kimoja, hakuna tofauti. Amina. Ndio maana kutoka Torati anasema hivi, 4 anasema hivi, lakini jihadhari na nafsi yako, jihadhari na akili yako ya rohoni, ukailinde roho yako kwa bidii. Tumeona anasema hivi, usije ukayasahau mambo uliyoyaona kwa macho yako, mambo ya rohoni. Hapa nazungumzia mambo ya rohoni uliyoyaona rohoni kwa ufahamu wa nafsi yako. Ukiona ubongo si unajua, ukiona kitu akili si inatambua. Sasa maana kile kitu ambacho umekiona rohoni kwa macho yako, nafsi yako sasa ifanyeje? Usije ikayaondoa moyoni mwako siku zote za maisha yako. Unasikia? Na Mithali anasemaje? Anasema hivi, maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako, yataipendeza akili yako. Yesu asifiwe. Unataka kusikia, hutaki kusikia? Unataka kuelewa, hutaki kuelewa? Nimeshakufunulia. Uliyekuwa na maswali, nafsi ni nini na roho ni nini? Amina. Nyota ni nini?
Roho ni nini? Vyote vinafanya kazi hii moja katika roho. Mtu akitaka kukuteka wewe, kukuloga, kuchukua nyota yako, lazima akamate roho yako. Kwa nini? Ni kitu kimoja. Kwa anaweza kamata roho yako akakuachia mwili tu, kakaa na pepo kaendelea kuzurura. Lakini mwingine ili ajilinde zaidi kwamba ule mwili unaweza kukutana na maombi, kukutana na watu wa Mungu wakaombea ile roho ikarudi kwenye mwili. Ndio maana anakufanya msukule, anakufungia ili usipate ukombozi. Ni kwa msaada wa Mungu watu wanakombolewa kwa walipo. Unashangaa tu mara ghafla mtu alikuwa unashangaa, hey, huyu mtoto wake sasa alikufaga, mbona tena tumemuona jamani, katoka nje, katoka nje, mtoto wa miaka 7 alikufa, katoka nje. Maana yake ni ukombozi umeshafanyika kwa waombaji. Ndio maana umeumbuliwa, umeumbuka. Amina. Tuishie hapo kwa somo fupi ya leo juu ya roho na nafsi. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amina.